Yeye anaitwa Esma Khan, ukipenda zaidi unaweza ukamwita Esma Platnumz. Juzi kati alitusogezea video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha mwanaye wa kuitwa Taraji akigoma kabisa kuishi nyumbani kwa Esma Platnumz, na sababu pia alitupatia, unajua zile, lakini pia nafikiri hii ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea yeye kumfanyia surprise ambayo ameifanya siku hii ya leo. Sasa uliona ile clip ya video ambayo Esma Khan alitoa pia sababu kwamba kuna umuhimu jamani wa kutafuta pesa, kwa sababu hata watoto wanajua tu kwamba kuna tofauti ya pesa. Yani nyumbani kwetu na nyumbani kwa anko tofauti yake ni maisha yale mazuri ambayo tunakuwa tunayaishi. Sasa mwanae Esma Khan ambaye anaitwa Taraji bwana, yeye aliona hawezi kukaa nyumbani kwa Esma kabisa, anang'ang'ania basi aendelee kuishi nyumbani kwa anko wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye sasa ni kaka yake ama mdogo wake na Esma Khan, Esma Platnumz, ambaye tunajua pia moja kati ya story ambayo tulisikia hapa katikati ni ugomvi ama kutokuwa sawa na mzazi mwenzake ambaye amezaa naye huyu bro, yeye anaitwa Petit Mani wa kuache Rasta, mtu mwenye rasta zake safi kama ambavyo amekuwa akijiita hivyo. Lakini pia Petit Mani mwenyewe alizungumza pia kwamba amekuwa akigomewa kabisa kumuona mwanaye huyu Taraji, yeye pamoja na mama yake. Yani Esma Khan amekuwa anagoma kabisa braza kaka kuweza kumuona huyu mtoto. Sijui tatizo limekuwa nini siku hizi, tumeona wanawake wengi tu kesi zao za kutokutaka wazazi wao waone watoto wao zimekuwa mingi sana. Kwa juzi kati pia tuliona braza kaka wa kuitwa Mojei, naye imekuwa ngumu kumuona mwanaye ambaye amezaa na Gigy Money, au sio bana? Lakini lengo langu leo lilikuwa ni kufahamisha ambacho ameamua kukifanya Esma Khan dada yake na Diamond Platnumz siku hii ya leo kwenye birthday party ya mwanaye ambaye anajulikana kama Taraji. Nafikiri hii pia inaweza ikaboost kidogo nguvu ya mtoto kuanza kuona umuhimu wa kushinda nyumbani. Sasa juzi kati Yesi kagoma kushinda nyumbani, leo mama yake kaja na bonge moja la surprise. Humo ndani utaona Juma Lokole ambavyo yuko na vibe, lakini pia mtoto amekuwa anajisikia vizuri cause ameitwa nyumbani na alikuwa hajaambiwa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo nyumbani leo, akiwa anasherehekea siku yake hii ya kuzaliwa, siku muhimu kabisa ambayo kwa mzazi yeyote ambaye uko na mwanao ni vizuri ukawa unaikumbuka kwa ajili ya kumfanya mwanao pia awe na furaha kwenye maisha yake. Sasa Esma Khan alichokifanya siku hii ya leo ni kumwandalia sherehe, keki na misosi ya hapa na pale mwanaye huyu wa kuitwa Taraji, ambaye kiukweli imekuwa ni ngumu yeye kukubali kuishi hapa nyumbani kwa mama yake mzazi. Amekuwa akihitaji aendelee kuishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa anko, yani yuko makini kinoma noma. Nafikiri pale kwa braza kaka kuna bata mingi sana. Hivi ni nani ambaye hafahamu bata ambazo anakula Chibu? Sasa kwa nini kina anko asiweze kung'ang'ania? Embu zungumza pia na mimi sasa hivi kupitia sehemu ya maoni hapo down. Unadhani ungekuwa wewe eti Chibu ndo brazako, ni tufanye ni ba mdogo wako basi, au ndo anko wako kama ambavyo yupo kwa Taraji, ungekuwa unaweza kukaa nyumbani kweli? Alafu ukitizama anko ana mjengo mkali, mkoko mkali kwenye umri fulani hivi ambao yuko nao Taraji, sidhani kama anakosea mtoto. Alafu anaona kabisa zile bata vile vizuri visafi ambavyo anakula akienda kwa anko. Kwa hiyo alikuwa hana sababu kabisa eti ya kwanza kung'ang'ania ama anang'ang'ana eti kubaki nyumbani kwa mamake mzazi. Unajua pia mamake ni single mother, so kila single mother hawa wanashindaga kwenye mitikasi mingi sana. And Esma pia ana duka lake la vitenge, kwa hiyo unakuta muda mwingi anashinda huko kwenye duka lake la vitenge kuliko kuvibe na mtoto. Na mtoto akiwa huku kwa anko anakutana na vibe kubwa tu, maybe na mfanyakazi wa ndani. Lakini pia Diamond ni moja kati ya mabro ambao huwa wanashinda sana na watoto, na nyumbani kwake kuna vibe mara nyingi kwa sababu madensa wanakuja wana dance, lakini pia mara nyingi wasanii wengi wanafika pale. Kwa hiyo Taraji pia anapata nafasi ya kuona wasanii tofauti tofauti, lakini pia moja kati ya sifa nzuri ni kwamba anko wake huyu ni superstar. Kwa hiyo ni vizuri akiwa anang'ang'ania kule bwana, huko na tatizo kwani. Na pia nimekuruhusu jisikie nyumbani, unaweza kuandika maoni yako hapo down, ukamtakia pia hata kila la heri mtoto huyu Taraji kwenye birthday party yake hii siku ya leo ambapo anakwenda kutimiza miaka kadhaa. Lakini pia unaweza kumshauri asisahau nyumbani ni nyumbani hata kama kichakani, au vipi vipi, mtazamaji wa Hot Chamber. Nafikiri hii pia imekaa vizuri na sound poa pia, kama atakumbuka pia kwamba home ni home. Lakini pia dadake Diamond Platnumz Esma Khan amezungumza pia kwamba tutafute pesa bwana, mambo ni mengi hapa duniani, mpaka mwanangu anang'ang'ania eti akaishi nyumbani kwa anko wake, si kwa mama yake. Yani mi mama yake kabisa ananichomolea. Imemkata stimu mama mzazi wa Taraji.
Dada yake na Chibu D Diamond Platnumz. Sasa hivi brother yuko Ethiopia, sisi tunaendelea kumwombea kila laheri, amalize fresh kuipeperusha bendera ya nchi, lakini pia haya ambayo yanaendelea kupitia BASATA pia Mwenyezi Mungu aweze kumbless na aweze kumaliza salama. As I told you before, pia inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. See you next time, I will be back soon.